Na hivi sasa ni muda wa kuweza kutazama namna ambavyo mchezaji bora wa mchezo anachukua tuzo yake hapa, lakini pia mambo yamekuwa vizuri kabisa. Tuandikie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii pale Instagram kwa kile ambacho umekishuhudia, timu gani ambayo imekukosha mpaka kufika katika hatua hii ya nusu fainali, timu ambayo ulitamani ifike mbele zaidi ambayo haijafanikiwa. Tuandikie kupitia Crown FM TZ na Crown TV TZ ili mambo yaweze kukaa sawa sawa, mambo yaweze kukaa vizuri vizuri. Lakini pia tuambie kwa hizi timu nne ambazo mpaka hivi sasa zimetinga katika hatua ya nusu fainali, ni timu gani ambayo unaiona inaenda kuchukua ubingwa kwa namna ambavyo imeucheza mpira wake? Jessica Mwagama niko hapa na bado nitaendelea kuwepo mpaka pale ambapo nitakwambia hivi sasa naondoka. Lakini kama ambavyo nilikwambia kwamba ni muda wa mchezaji bora wa mchezo, na ni huyu hapa mchezaji wa Continental mwenye jezi nambari 3 ambaye amefanikiwa kuwa mchezaji bora wa mchezo kama ambavyo umeshuhudia. Bila shaka wewe ulikuwa unatazama mchezo na umeona namna ambavyo alikiwasha kweli kweli na alihakikisha kwamba timu yake inafanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali. Ukifanya vizuri lazima upate zawadi kwa sababu unastahili kupata hicho ambacho umekipambania. Hivyo ndivyo ambavyo ipo kwa mchezaji huyu, kitita chake cha pesa kama hivyo ambavyo anapokea na tuzo yake, tuzo fulani hivi amazing yenye mng'aro wa hali ya juu na dumu lake la mafuta bwana. Sio hivyo tu, mambo ya mapishi yakanoge huko majumbani, huko nyumbani huko vitu vikakae vizuri kabisa. So huyo ndio mchezaji bora wa mchezo, na mimi nitataka kupiga naye story mbili tatu hapa. Tuambie kwanza, hongera kwa mchezo, lakini pia hebu utuambie namna ambavyo leo mchezo ulikuwa mgumu kwa upande wenu, lakini hongera kwa kufanikiwa.
Asante sana. Mchezo ulikuwa ni mgumu, ila sisi tumejipanga kupata matokeo, ndio maana tumepata matokeo.
Hii tuzo ya man of the match kwako ina maana kubwa kiasi gani na mnaelekea katika hatua ya nusu fainali?
Ina maana kubwa kwa sababu nimejituma na nimesaidia timu yangu kupata matokeo.
Una jambo lolote pengine la kuambia mashabiki wa Continental?
Jambo kubwa, sisi tunacheza fainali msimu huu.
Bwana basi sawa, huyo ndio mchezaji bora wa mchezo na anakuambia jambo kubwa ni kwamba wao wanacheza fainali. Yuko hapa Kipotoshi pia ambaye ni nahodha wa timu ya Vunja Bei ambayo utatuambia, naomba upite kwa huku kidogo. Utuambie kwanza pole kwa matokeo kwa sababu mambo yamekuwa sio rafiki kwa upande wenu, lakini mwisho wa siku naona kama mmeamua mnyanywe mkono, imekuwaje tena?
Okay, kwanza asante kwa matokeo. Tunashukuru mpira umeisha salama, hakuna injury yoyote. Nadhani ni mambo ya mpira. Kwa wachezaji wanajua inatokea watu mwili ukipata moto visukari vinatokea kama hivyo, inapanda. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu tu ya panic, lakini yameisha na tunashukuru kwa mashindano, tutajipanga kwa wakati ujao tena.
Wakati mwingine tutakuwepo wote msimu ujao.
Ya, tuko kabisa, tutaingiza tena timu kama kawaida. Na tutakuwa nakuja kuangalia wenzetu wanaoendelea.
Lakini kwa ujumla wake unazungumzaje michuano kutoka mlipoanzia mpaka hapa ambapo mmefikia?
Michuano iko vizuri, tumeona hamasa ni kubwa. Kumekuwa na utofauti kidogo na msimu wa kwanza, kwa hiyo mpaka hapa tumefika sisi, kwa sababu Vunja Bei ndio mara ya kwanza naingiza timu. Nadhani kuna vitu ambavyo atakuwa amejifunza, kwa tutakapoingiza tena msimu ujao atakuwa ameyafanyia kazi yale makosa ambayo tuliyafanya mpaka tulipofikia hapo. Kwa hiyo naamini msimu ujao tutakuwa vizuri, tutakuwa tumesoma mbinu na kila kitu.
Haya, sawa, shukrani sana. Hivyo ndivyo ambavyo anamaliza hapa Kipotoshi, kama ambavyo umemsikia. Msimu ujao watakuwepo na watakuwa wameshajifunza baadhi ya vitu, lakini pia yuko hapa nahodha wa Continental, golikipa ambaye ameifanya kazi kubwa sana, miongoni mwa watu ambao wamefanikisha hii timu ya Continental kutinga katika hatua ya nusu fainali. Hongera sana, lakini pia zungumza machache na mashabiki wa Continental.
Jambo la kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu sana sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la pili naomba niwashukuru viongozi wangu wa Jefagi. Wameniruhusu akina Meleki, Patiki, Boss Tua, Boss Majaliwa na Tisha Ngumbuya wameniruhusu mpaka nimekuja Continental. Nawashukuru sana, sina cha kuwapa, lakini kingine mashabiki wa Continental asichoke. Wasichoke kutuhamasisha na tunaomba ni mashabiki mje, hatuwafukuzi mashabiki.
Ugumu ulikuwa kiasi gani kwenye mchezo wa leo?
Yaani wao wapinzani wamekuja na confidence kwamba wao tunawafunga, lakini sisi tumekuja na heshima yetu, nidhamu tu. Narudia pale pale, nidhamu, wameshindwa kutuheshimu.
Haya, hongera sana. Huyo ni nahodha wa Continental na mimi ndio nimemaliza naye kama hivyo. Sina la ziada kupitia Crown TV channel namba 415. Endelea kuenjoy. Mimi ni Jessica Mwagama na kutakia utazamaji mwema na usiku mwema. Bye bye.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.